I love listening.
Msambelwa.
Msambelwa Talk Show.
Msambelwa Talk Show.
J'aime beaucoup.
Msambelwa.
Talk show. Talk show.
Msambelwa Show. Msambelwa Show. Msambelwa Show.
Words from the heart.
Twende zetu tukafanya kazi.
Ameenda wapi?
Ameenda holiday, ameenda Belgium.
No, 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 atakuona babangu hapana, sitaki babangu akuone.
Naona una la kuongea kwa sababu mimi nataka nitoke.
Basi ukirudi hapa labda watu ndo watakuleta hapa.
Kama ni ule demu mimi namsikilizia hapa wewe. Ngoja. Haki Mungu nakwambia.
Daddy, I don't like what you're doing. It's so horrible.
What?
When Mommy asked you to just give her money to spend for her mother, this is what you do. Bit, what does it give you? Nothing. I don't like this. Don't just nod, Daddy. This is not good.
J'aime beaucoup.
Msambelwa.
Talk show. Talk show.
Ndugu wapendwa wa Msambelwa Talk Show, karibuni sana kwa siku ya leo. Na leo tulikuwa na kikao kikubwa kabisa ambacho kimeweza kukusanyisha vijana kutoka maeneo mbalimbali ya hapa Manchester, na lengo kuu ni kuweza kuandaa movie. Na kweli kulingana na story ya movie ambayo imetolewa, imeonekana kwamba itakuwa ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tu mimi nisio muongeaji sana, nitakwenda kuongea na baadhi ya waigizaji ambao walishiriki kikao. Wataweza kutoa maoni yao kulingana na kikao cha leo na kitu gani ambacho wanakifikiria kulingana na movie hiyo ambayo imekwenda kutolewa story kwa siku ya leo. Asanteni sana. Karibu sana kwenye Msambelwa Talk Show. Utatuambia unaitwa nani na labda utuambie kwa sababu ulikuwa kwenye kikao, utuambie unajisikiaje na labda mawazo yako ni yapi kulingana na story ambayo imeweza kutolewa na maandalizi ya movie.
Asante sana, mimi nashukuru kupata nafasi hii ya kuongelea kuhusu kikao chetu cha leo. Kwa kweli tulikuwa na kikao leo kuhusu movie ambayo tunaandaa kuicheza, na leo ilikuwa kuja kusikiliza story yenyewe inahusu nini. Na tulisikia story yenyewe na kwa kweli katufurahisha, ni story nzuri, na tungeomba watu pia watusapoti kwa sababu tunataka tucheze kitu ambacho kitapeleka message kwa watu wote na ambacho kitajenga, kitasaidia jamii. Sio tu kucheza tu juu ya kufurahisha akili, hapana, wala kupoteza muda. Tunacheza ili tujenge jamii yetu. Kwa hiyo naona hii story ni nzuri na nafikiria ikitoka tu kila mtu atafaidika kutokana na story yetu yenyewe.
Okay, sijui unaweza kuambia watu ambao wanatufuata kwa muda huu story ya movie inazungumzia nini hasa, itahusiana na kitu gani?
Nashukuru sana, mais pardon kwa ile nafikiria siwezi nikasema hiyo professionnellement, siko vraiment censé kutoa hiyo taarifa kwa sasa hivi kwa sababu nitakuwa ni kama vile nimeshatoa movie yote na kabla haijatoka. Kwa hiyo ni vizuri watu wasubiri tu, wasichoke. Kipindi movie itatoka kila mtu atafaidika na ataona kipi ambacho ninakiongelea kwa sasa hivi.
Ya, na labda mnafikiri kuanza kushuti wakati gani movie yenyewe inaweza ikachukua muda gani?
Movie yenyewe haitachukua muda mrefu kwa sababu wachezaji ambao tuko nao ni wachezaji ambao hawakuja kuanza movie hapa Ulaya, ni watu ambao biko na experience, na ile experience yenye biko nayo nafikiria haitatuchukua muda mrefu sana kwa kumaliza movie. Kwa hiyo watu wasichoke tu, watusubiri kwa makini.
Asante sana kwa kweli kwa maelezo yako. Nafikiri watu wataweza kusubiria, sababu nafikiri hivi tayari wameanza kujisikia kama movie iweze kuja. Sijui na neno la mwisho labda la kuambia wasikilizaji wa MsambelwaTalkShow kitu gani?
Yeah, nataka tu kuambia wasikilizaji wa MsambelwaTalkshow wasichoke, wawe makini na wawe kila wakati wawe ready kusikiliza kipi kinachoendelea kwenye MsambelwaTalkshow. Nafikiria ni mambo mengi ambayo yataendelea tu kuonekana na kusikilika kwenye MsambelwaTalkshow, na kinachofuatia hapa ni movie, kwa hiyo watu wote wawe alerte ya kusema kwamba kuna kitu kinakuja. Asanteni sana.
Ndugu, karibu sana. Sijui tuambie unaitwa nani na labda unajisikiaje kulingana na kikao cha leo na story ya movie ambayo imeweza kutolewa leo.
Naitwa Patrick na nilifurahi kukutana na wenzetu leo, siku ilikuwa bien. Nilifurahi kabisa, najisikia niko sawa.
Labda unafikiri story ambayo imeweza kutolewa na madirectors leo itakuwa nzuri kwako au unasemaje, itaweza kuleta funzo nzuri kwa jamii?
Yeah, ni nzuri sana, nilifurahi sana kwa kuangalia gisi waliipanga na gisi nilisoma mwenyewe. Naona natarajia kama kitu kizuri sana na nafurahi sana kabisa, itakuwa nzuri na watu wategemee tu kitu kizuri sana.
Na pia wewe mwenyewe utakwenda kucheza kwenye hiyo movie, sijui unajisikiaje?
Mimi nafurahi sana kabisa, naona nitacheza na watu wategemee matokeo mazuri sana. Yeah.
Karibu sana kwenye MsambelwaTalkshow. Nafurahi pia kuweza kupokea leo kwenye MsambelwaTalkshow, na sijui nikuulize una lipi la kuweza kuzungumzia kuhusiana na kikao cha leo ambacho kimeweza kuwakusanya mastaa mbalimbali ambao imetolewa story ya movie ambayo inahitajika kuchezewa. Sijui unajisikiaje kwa hilo?
Nataka niseme tu kidogo kuhusu iko surprise. Hii itakuwa big surprise guys. Big surprise. Yani movie itakuwa kabisa mzuri sana kwa kuwa vichwa vinakutana. Na kama vichwa vinakutana vraiment najua itakuwa ni kitu kingine. MsambelwaTalkshow itakuwa pale, tutakuwa na MDM atakuwa pale. Donc director mkubwa. So I mean itakuwa big, itakuwa big, too big. So surprise siwezi nikaisema tu hivi hivi nikwambie kwamba tutasema hiki, tutafanya hiki, ni surprise. Na hiyo surprise mashabiki wenye movie, mashabiki ambao wanapenda movie, subiri mtakipata hiyo surprise. Ni surprise nzuri sana, story ni nzuri sana, nisiwafichi.
Nafurahi sana kusikia hivyo kwa sababu inaonekana kweli ni kitu kikubwa sana ambacho kimeandaliwa labda kwa umakini mkubwa, tofauti na movies nyingi ambazo nimeweza kuziona. Nini labda siri ya mafanikio ambayo, kwa sababu naona kama vile una ile hamasa kusema kwamba kweli ni kitu kikubwa, sijui siri gani ya mafanikio, kitu gani ambacho mmekipangilia labda mnafikiri kitaweza kusaidia nyinyi kuweza kufanikisha vizuri hiyo movie.
Yeah, but en fait, siri ya mafanikio ni moya. Nafikiri nitakupatia example. Example ni kusema kwamba nafikiri mimi nilikuwa joueur, na wakati nilikuwa joueur kwa mfano nikikala hivi kulokale naona Ramsey pale, naona VBX hapa, naona niko na Tero nyuma, niko na Michemo, naona donc babanga bote biko pale, nasema Togos, donc bitu itakuwa bien. Alors na hivi hii movie mfano naona Ambrigo sama droite, naona Mama Essien ko côté pale, Hasani Kijoshi, naona MDM iko ku kamera, donc moi été itakuwa ni mystique. Mystique. Trust me guys, itakuwa mystique, donc itakuwa bombe ya film. En plus histoire. Donc unajua story ya movie iko haiko tu ya donc eti logoteo afasi fulani, no. Donc batu watafurahi honestly.
Karibu sana ndugu, nafikiri nashukuru kuwa na wewe pia kwenye MsambelwaTalkshow, sababu katika watu ambao wanatengeneza scripts ya movie na mambo mengine nimekuona, na sijui labda una lipi la kuweza kuzungumza na wasikilizaji wa MsambelwaTalkshow kulingana na movie ambayo iko mezani ambayo inaandaliwa kufanyiwa kazi.
Kiukweli naweza nikazungumza kuhusu nimeweza kufanya hiyo shughuli ni kwa sababu nimefikiria na nimepita katika sehemu mbalimbali, niliweza kukutana na watu mbalimbali ambao waliweza kunifikishia vipaji vyao. So nikaona si vibaya kuweza kukutana na wengine ili tuweze kuinua kitu fulani ambacho kilikuwa hakipo hapa karibuni na watu walikuwa wako na idea zao lakini wamezikalia. So nikafikiria kufanya hicho kitu kitasaidia kuokoa jamii na wale watu ambao hawajui wanaelekea wapi, pia itawasaidia waweze kujua pia wanapokwenda. Nafikiri hiyo itakuwa ni vizuri zaidi na watu wote wanakaribishwa kwa ufupi.
Sijui labda kitu gani ambacho kimeweza kuwapa shauku au lengo gani hasa kwa kuweza kuweka story hii mezani na kuweza kutengeneza hii movie.
Kutengeneza movie kama hii ni katika vitu mbalimbali ambavyo tulifikiria na viko kwenye jamii pia. Sasa unakutana na ni vitu ambavyo vinaendelea, havistop. Na kusema kufanya hivi ni kujaribu pia tuone kama tunaweza kuokoa jamii ambayo inafikiria kuwa vitu ambavyo inafanya kuwa ni vizuri, kumbe sivyo ambavyo wanatakiwa kufanya. Kwa hiyo tulipendelea kufanya hivi kwa sababu jamii pia iweze kujua inapokwenda, kwa sababu njia ambao wanatumia hivi sasa ni tofauti na njia ambayo wangepaswa kutumia. Ndio maana tunafikiria kufanya kitu kama hichi ili tuone kama tunaweza tukaokoa ulimwengu na watu, hizi young generation pia ambazo hazijui zinapoelekea.
Una uhakika gani kwamba story ya movie hii itakwenda kuwa na impact ambayo iko positive kwenye jamii kulingana na jinsi imetengenezwa?
Unajua, naweza nikazungumza, unapofanya kitu katika ulimwengu, sio aseme unafanya kitu huku uko na 100% kuwa utafanikiwa, lakini katika ile 100% kutokana na kitu vile utakavyokifanya, yani kuna percent fulani ambazo unatakiwa utajipa wewe kusema katika ile 100% unaweza ukaokoa pengine 40. Kwa hiyo inakuwa si mbaya zaidi. Kwa hiyo ile 40 inaweza ikasaidia wengine, ikawasaidia pia, tukapata hata 60 na kuendelea mbele. Kwa hiyo hata tukipata 40% mimi nafikiri itakuwa ni vizuri zaidi kuliko 100 nzima kuharibika.
Unajisikiaje labda kufanya kazi pamoja na director MDM?
Kiukweli kutumika na MDM UVP, kiukweli yani kusema mpaka ni make decision kusema kutumika naye, kiukweli kuna vitu ambavyo mbalimbali niliweza kugundua vinaweza vikasaidia katika kufikisha ujumbe kwenye jamii. So ndio maana nimeweza kuweka maamuzi kama hayo ya kuweza kutumika naye ili tuweze kushirikiana pia na tuone kama tunaweza tukaokoa jamii na wale ambao waliopotea ili tuweze kuwanyoosha pia. Nafikiri itakuwa ni vizuri zaidi tuweza kutumika naye, ndio maana nime make a decision.
Kaa tu mkao wa kula kuweza kusubiria kitu ambacho kinatengenezwa, na nina uhakika kwamba kitakuwa kitu kikubwa kulingana na jinsi nimeona story, script na maandalizi na kila kitu. Naamini kwamba mtakwenda kutengeneza kitu kikubwa. Kwa hiyo niwape tu big up, labda muweze kujipanga vizuri ili muweze kufanikisha malengo yenu. Asante sana kwa kukubali mwaliko wa kuwa kwenye Msambelwa Talk Show.
Asante sana.
Ulikuwa pia kwenye kikao na niseme kwamba wewe ni actress ambayo tayari unafanya vizuri kwenye mambo yako, pia unaimba na unajitahidi, unajituma sana kwenye kazi. Ila kuna baadhi ya watu ambao hawakufahamu, ungewajulisha unaitwa nani na unajisikiaje kwa leo kwa script hii na hii story ambayo imeweza kutolewa leo kwa movie hii.
Asante jamani. Mimi kwa jina naitwa Anje. Watu wengi nafahamika kwa jina la Anje. Kusema kweli kikao ya leo ilikuwa mzuri na tunaandaa movie itakuja hapo karibuni. Yani naweza nikasema jamani, kaeni na subirieni wakati movie itatoka. Yani siwezi nikasema kwa sasa movie inahusu nini au nini, ila naweza nikasema msubirie afu mtaona mambo, ila ninachotaka nihitaji tu support yenu.
Asante. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuweza kusapoti kazi zenu na kuhakikisha kwamba mnafanikisha malengo makubwa. Pia sijui kulingana na jinsi ulisikia madirectors wakiongelea movie au story ya movie, unafikiri kwamba ujumbe wake utakwenda kusaidia jamii ambayo inatuzunguka?
Ndiyo, hiyo ni kweli kabisa. Kuhusu gisi madirekta wameongea na kufatana na story yenyewe, ni lazima itasaidia kwa sababu ni vitu ambavyo viko kweli. Sio kitu eti watu wameunda au wamewaza, hapana, ni kitu ambacho kiko kweli na kinatendeka. Kwa hiyo ninachotaka yani story yenyewe ukifuatilia kwa makini na gisi ilivyo, naamini itabadilisha maisha ya ambao, na tuko hapa ajili ya kusaidia watu wasitufati gisi tunafanya, ila tunajaribu kuwasaidia.
Asante sana dada Angel kwa kuweza kuwa nami kwenye Msambelwa Talk Show.
Nategemea vitu vikubwa kutoka kwako na ninakuamini. Kwa hiyo big up sana na endelea kujituma kwenye shughuli zako. Utakwenda kuona movie wakati itakapotoka jinsi itakuwa. Asante sana. Karibuni sana kwenye Msambelwa Talk Show. Pia mlikuwa mmealikwa kwenye mkutano ambao unaandaa kitu kikubwa sana hii movie. Sijui maoni yenu ni nini, sababu na nyinyi pia mlikuwepo na kwenye script mpo, mtakwenda kucheza. Sijui mna maoni gani kuhusiana na story hii ambayo imetolewa leo?
Mimi kwa jina naitwa Yannick Robert au Yannick Achinda, yote ni majina yangu. Ni kweli leo tulikuwa hapa, kuna kitu tunaandaa, kitu kipya, kitu kigumu na ambao kitafanya vizuri katika hii jamii yetu ya Kiswahili, Wabembe, kabila yote itakipenda, na nashukuru Mungu kwa sababu tunapendana sisi wote na tutafanya kitu kizuri. Ndio.
Asante sana. Sijui ndugu, na wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na story ya movie ambayo imetolewa leo?
Nataka kusema tu wenzangu, jamii wote wasubirie kitu ambacho kinatoka kutoka kwetu sisi. Najua mnanifahamu katika kazi zangu, nafanya kazi. Kwa hiyo subirieni tu. Mwenzangu ashamalizia kila kitu, sina lingine la kusema. Asanteni sana.
Asante sana, ni matarajio yangu kwamba mtakwenda kufanya vitu vikubwa na waamini sana, na nina imani kwamba mtafanya vitu vikali sana. Asanteni. Ona karibu yangu niko na dada anaitwa CK Blue. Pia ni host kwenye Msambelwa Talk Show. Mara nyingi mtakwenda kumuona kwenye vipindi vyangu ambavyo vitakuja, tutaendelea kuwa naye, atakuwa pia host, na kwa hiyo leo atakuwa na neno la kuweza kuambia kwa kipindi hiki.
So today we had a meeting about the upcoming movie, and so we've been planning on what we'll be doing, so we can't wait to be doing this. Thank you guys for tuning in on Msambelwa Talk Show. I hope you follow us on every social media. Stay tuned in for the upcoming movie. You can follow us, and don't forget to subscribe on our YouTube channel, and all our information is down there. Thank you.
Keep watching Msambelwa Talk Show.